Yeah.
Oya, tumekwambia kwamba tuko na Head of Digital Operations humu ndani, Kim Kyando, kakangu. Kwa watu ambao wanafuatilia sana kwenye peji yako na watu ambao kidogo wanafuatilia sana industry wanamfahamu Kim Kyando anafanya shughuli gani. Kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi yuko zake Mtwara, yuko zake Tabora, anataka ajue Head of Digital Operations yeye anahusika na vitu gani? Kim Kyando yeye anafanya shughuli gani pale? Ukisikia mtu Head of Digital anakuwa anaendaje?
Ukisema head of digital maana yake unaongea mtu ambaye anadili na mambo ya kidijitali. Kiswahili digital tunaita dijiti. Kwa watu ambao wanakifahamu Kiswahili vizuri wanasema mkuu wa masuala ya kidijiti. Lakini kimtani mtani ndo mtu anahusika na mitandao ya kijamii, mitandao ya kuuza nyimbo za wasanii. Lakini ni pana zaidi, sio kuuza tu nyimbo, lakini pia hata kusimamia wasanii kidijitali. Umeona sasa hivi dunia imebadilika, tunaona teknolojia imeshika kasi sana. So kuanzia kusimamia peji zao za Instagram, Facebook, Twitter ambao sasa hivi ni X, YouTube, kupandisha nyimbo kwenye digital platforms, kuwasiliana na lebo tofauti tofauti either ndani ya nchi au nje ya nchi. Kwa ni engo pana. Kwa unaweza ukasema ni digital of course, lakini inaenda mbali zaidi, hadi marketing inaingia umo umo, hadi pia na ufundi pia, kwa sababu unaona kuna watu wengi sasa hivi wanajaribu kuhack akaunti za wasanii. Ya, kuna wengine anaweza kaa na deal na digital tu social media, lakini anakuwa hana uwezo wa ku recover accounts, emails. Kwa zote hizo mimi nafanya, yeah, ku verify pages, vitu vingi.
Kuna time ilitokea account ya Mbosso na Diamond Platnumz, kama kuna watu wali hack fulani, ikawa imebadilishwa hadi jina kabisa, vikawa vinapandishwa vitu ambavyo havieleweki eleweki. Kuna time kama zikawa zinapotea zile accounts. Ni kilitokea ni nini? Huwa kinafanyika kitu gani hadi inatokea kwenye account kama hizo kubwa, inaweza kama mtu akacheza nazo muda wowote, na nyinyi mna kuirejesha sasa inatumia muda gani, au ni vitu gani mnavifanya ili account iweze kurejea tena?
Actually account ikichukuliwa inategemea na namna ya hacking iliyofanyika. So ile ilikuwa ni virus. Kuna virus aliingia katika moja ya device na ndio ika affect channel zote. Ilikuwa na promote masuala ya bitcoins, kwa akahack akabadilisha kila kitu. Lakini pia ile virus ilikuwa imesababishwa na Google Chrome. Google Chrome ni moja kati ya browser ambayo watu wanatumia ku access website. Kwa hiyo ni waliattack Google Chrome, so accounts nyingi, sema watu wengine hawakufuatiliwa, ila accounts nyingi sana zilikuwa hacked. So the moment imetokea, ilichofanya ni kuwasiliana na YouTube wenyewe na kuchukua hatua ambazo zilihitajika, na within ndani ya masaa kama 6 account zilirudi, ingawa moja kati ya account nadhani ilikuwa Diamond. Ilichukua siku 2 ilirudi ikaondoka tena, but after the following day ikarudi.
Si ndio?
So hivyo ni kuendelea kuwa makini, kulinda accounts, kuwa na antivirus strong, lakini pia kujitahidi kuwa, kwa sababu issue haikuwa kwamba mtu ali access password au nini, yani virus, kwa sababu kuhack sio mtu lazima awe na password yako. Yeah, mtu anaweza aka initiate a virus either kwa browser unaoitumia, either kwa mtandao, let's say kwa mfano hizi public network, kama unajiunganisha na wifi kwenye restaurants, airports na sehemu zingine kama hizo. Yeah. Muhimu ni kuwa active na account muda wote, ili lolote likitokea unakuwa active hapo hapo kurudisha au kuondoa.
Kuna athari zozote huwa zinatokea pale ambapo imetokea mchongo kama hivyo, ukiachilia mbali ya masuala ya, kwa sababu ile ni sehemu ambayo inakuwa kuna mtu anaingiza mapato mle, pesa zinaingia. Virus kama hivyo anavyotuma, manake ambaye kwa anahusika kwenye huo mchongo, manake kuna chochote ambacho anaweza akakigain baada ya kufanya hilo tukio?
Ya, athari zipo ni nyingi. Athari namba moja unaweza ukasema kwamba ni account yenyewe. Leo hii tuseme account East Africa Radio ikiwa hack, manake damage ni kwa image nzima kampuni. Kwa yule mtu anaweza akapost chochote mtandaoni.
Sure.
Si kila mtu anaweza akaelewa kwa wepesi kwamba account imehackiwa. Lakini pia tuna taratibu ya kusave kadi zetu za benki kwenye kompyuta zetu. So kama yule virus, kama umesave kadi yako ya benki, ana uwezo wa kutumia kadi yako ya benki kufanya malipo mtandaoni pasipokuwa na idhini yako, lakini pia kufanya matangazo. Yeah, so unakuta sasa hivi hata hizi benki zinalazimisha wateja waeke two factor authentication. Two factor authentication ni kama uthibitisho wa malipo, kama vile unavyotaka kulipa kwenye mitandao ya simu, unafika lengo la mwisho na kuomba password yako. So hata kwenye hii mitandao sasa hivi kabla ya kulipa mwishoni wanataka OTP. OTP ni maana yake one time password. Sawa, ni wewe Kim unataka kulipia bidhaa fulani, lakini tunaomba tuwekee kodi ambayo umeingiziwa kwenye email yako, kwenye namba yako ya simu. Hiyo ni kujaribu kuepusha kama kuna mtu ameweza ameaccess kadi yako kwa bahati mbaya, kwa sababu sometimes Naweza nikawa nimedondosha kadi yangu, mtu akaichukua akajaribu kulipia kitu online. Kwa hiyo zile zinakuwa zinasaidia kuzuia yale malipo.
Si ndio?
Kwa hiyo athari ni kubwa sana, na mbaya zaidi kama mtu unakuwa umesave kadi yako ya benki kwenye browser. Yeah.
Alright.
Kwa upande wako wewe ni una deal na WCB peke yake?
Yeah, WCB Wasafi.
Kwamba michongo mingine wewe udili nayo hata akitokea mtu anataka kuweka kibunda.
Sasa inategemea kusema mimi na deal na WCB, lakini ni wasanii wengi sana wa Bongo ambao kwa namna moja nimewasaidia katika issue zao za kimuziki kwa sababu it's love of the game, umeona? Yeah, na kuna wasanii wengi ambao unakuta wana changamoto za kimtandao nini, mjaribu kuwasaidia na kuweka vitu vyao sawa. Wako wasanii wengi sana kwenye Bongo ambao hawako WCB, na sio kwamba labda ni kazi, it's just kwamba huwezi kuona kuna msanii fulani kuna sehemu let's say anadhulumiwa au kuna kitu fulani anashindwa kukipata alafu ukamkaushia, inakuwa sio sawa. Kwa unajaribu kuwasaidia wasanii wengi sana katika industry. Yeah.
Pale Wasafi Classic Baby Record Label umekuwa busy sana na Zuchu. Yani Zuchu umekuwa na deal naye sana sana sana. Nataka kufahamu Kim, wewe ni manager wake upande wa digital ama hata upande wa masuala mengine ya kimuziki?
Mimi wasanii wote na deal nao pande zote, digital hadi kimuziki, sehemu zote.
Alright.
Yeah. Kama nilivyosema ni kiraka, yani vitu vyote wasanii wana managers wao. Of course Zuchu sasa hivi mimi ndo nasomea pia na issue zake za management, lakini wasanii wote in terms of Lava Lava, Mbosso, Zuchu mwenyewe, Diamond as well.
Okay.
Yeah, wasanii wote hadi D-Voice pia.
Okay.
Yeah.
Na inasemekana kwamba sasa hivi imekuwa ngumu sana kwa wasanii kupush zile tunaweza kusema views za kwenye YouTube. Shida ni nini? Maana tumeangalia hata Sije ya Zuchu ina kama siku 10 mpaka sasa hivi hatujamzoea Zuchu kuchelewa kufikia 1M views. Kuna tatizo lolote sehemu?
Actually sio tatizo ila ni mabadiliko. Najua mwanzo zamani ya when it comes to YouTube was everything, lakini siku inavyozidi kwenda YouTube kuna namna imekuwa imepoteza ile nguvu. Sasa hivi watu wengi mitandao kama TikTok hii imeshika kasi sana katika in terms of kupromote music. So hakuna shida na si tu kwa Wasafi, ni kwa wasanii wengi. Sasa hivi views kidogo zimekuwa zinachelewa ku reflect. Wajua nyimbo ambayo ina perform vizuri sasa hivi imebadilika. Mwanzo ilikuwa ile nyimbo ikitoka tu mnahesabu masaa masaa, lakini sasa hivi nyimbo unaanza kuicalculate kuanzia baada ya mwezi au wiki mbili. So unaweza kukuta nyimbo imeanza ndani ya siku 5 haijafikisha views milioni, lakini ukija kuicheki ndani ya mwezi unaweza kukuta na milioni 6, 7, 8. Na ndio hicho kitu ambacho kina rate, kwa sababu unaweza ukajikuta umeachia nyimbo ukapata siku ya kwanza views milioni 1, ndani ya miezi mitatu na views milioni 2, lakini unakuta kuna mwingine akaachia nyimbo ndani ya siku ya kwanza na views 100,000, 200,000, ndani ya miezi mitatu unakuta na milioni 7. Wao maana yake nini? Maana yake nyimbo yake every day watu wanaendelea kuitazama. Yeah.
Ni platform ipi ambayo inaingiza pesa nyingi sana kwenye hizi zote ukiachana na ukijumlisha YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify, Deezer, huko kote huko, ni platform ipi ambayo inaingiza pesa nyingi sana?
Actually inatofautiana, kuna inayoingiza pesa nyingi zaidi mingi haiko huko. Kwa mfano mitandao kama Tidal, Mona, unaongelea Amazon huko, lakini ambayo inapatikana huku unaongelea Spotify, unaongelea Apple Music. Lakini sasa pia watu wanachanganya hivi vitu, unajua. Mitandao yote inaingiza pesa nyingi tu, ila inategemea sasa. Unajua katika hii mitandao kuna subscription, eh? YouTube pia na subscription, watu wanashindwa kufahamu. Sema mitandao kama let's say Tidal, Amazon, Spotify na Apple Music, wao walishindaje? Wao katika mitandao yao waliweka kwamba huwezi kusikiliza mziki mpaka wewe umelipia kwa mwezi. While Boomplay wameweka option, Boomplay, Audiomack, YouTube wameweka option kwamba unaweza ukasikiliza bure na unaweza ukalipia. Ukasikiliza bure unakutana na matangazo. Sasa yale matangazo yale ndo anaofanya anamlipa msanii. Ukilipia subscription kwa mwezi, maana yake wewe hutokutana na tangazo lolote, utakuwa unasikiliza mziki kwa free kabisa pasipokuwa na matangazo, mziki wa quality ya juu. YouTube kwa mfano sasa hivi nadhani ukitazama YouTube ukitoka ina stop, eh? Ila ukilipia something like shilingi 9,000, ni dola 9 kama sikosei. Maana yake wewe unaweza ukaiplay YouTube hata kwenye background. Yaani unaweza ukatoka hata YouTube ukaingia kwenye message, WhatsApp, Instagram, huko YouTube inaendelea. Umeona? Na kwa hiyo sio kwamba YouTube, Boomplay, Audiomack hazilipi hela nyingi, zinalipa, ila asilimia kubwa watumiaji wengi wame opt in kwenye freemium na sio premium. Spotify, Apple Music, Tidal yenyewe ni premium exclusive. Spotify wanayo freemium lakini wanakuwa na kuchagulia nyimbo za kusikiliza. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza akasema Spotify inalipa zaidi, Apple Music inalipa zaidi kwa sababu wasikilizaji wake wote ni wa kulipia. Wale kwenye hizi platform zingine wana option na free na Kiafrika, na mimi nawapongeza kwa sababu gani? Ukiangalia Spotify, Apple Music wamekuja na mentality ya wenzetu kuanzia huko Western, Ulaya nini. While hizi Audiomack, Boomplay, YouTube wamejaribu kuangalia kwamba Na sio Tanzania tu, Afrika nzima. Watu wengi hapa naweza nikauliza hata nyie kama kuna mtu ashaye kulipia na kadi. Unakuta watu wengi ukimwambia masuala ya kulipia online anaona ais benki watu wanaweza wakakomba hela zangu. Watu wataki hayo mambo. Ukimwambia leo hii link kadi yako na Spotify au na YouTube uwe kila mwezi unakatwa $8, mtu anaona itakuwa ni uongo. Bora niangalie matangazo mia ni bugu. Kwa mtu yuko radhi aangalie matangazo hata sita ili mradi ataiona video. Kwa maana yake sasa YouTube haiwezi kulipa pesa nyingi, Boomplay haiwezi kulipa pesa nyingi. Kwa sababu gani? Pesa yako imetokana na matangazo. Na yale matangazo maana yake mimi na tangazo langu la East Africa, naenda YouTube naenda kulipa $100 tu. Kwa hiyo anasema labda hii $100 itakayoonekana katika video labda ya Komasava. Umeona? While $100 yangu mimi ndio itatumika kufanyia pala. Kedi kuna mimi na kuna mtu mwingine na uhakika kila mwisho wa mwezi ananipa $9. Kwa hiyo yule lazima nitamfavor kwa sababu yule mimi na uhakika wa hela pale.
Ndio.
Yes, kwa ndo tofauti.
Kwa manake mimi mfano nikiona ngoma langu likipigwa Spotify pale likapata streams kama milioni 1 hivi, amna sikosi kama bei gani hivi?
Manake milioni 1 inategemea. Sasa unajua pia kiasi cha kulipwa inategemea na nchi na dakika. Unajua unaweza ukaingia ukasikiza ngoma lakini usimalize yote ukaisha dakika moja. Unaweza ukaingia ukaimaliza ngoma yote ukairudia leo, kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo inategemea ngoma imesikilizwa wapi. Ukipata streams milioni 1 Marekani ni tofauti na milioni 1 Tanzania, tofauti na wa Kenya. So approximately inaweza ikawa $1,000, inategemea $2,000, inategemea tu wale streams wametoka wapi. Yaani ili ujulikane wewe unalipwa kiasi gani, kuna factors nyingi. Nyimbo yako imesikilizwa na inakuwa na breakdown, imesikilizwa Marekani. Kwa hiyo kama wewe ni Mtanzania, nyimbo yako imepata streams milioni 1 Marekani, unategemea kuingiza zaidi hata milioni 6. Lakini wa milioni 1 ukipatikana Tanzania unaweza ukaingiza milioni 1, milioni 1 na kwa sababu gani? Ina click kwamba wewe umedrive traffic Marekani wakati ni Mtanzania. So means hata matangazo watakayo ya place mule, hata clients wa Marekani wanaweza waka place matangazo kwenye nyimbo yako au kwenye video yako. Kwa sababu gani? Ina catch attention ya wapi? Ya Marekani.
Marekani.
Sababu anayefanya matangazo anakuwa na campaign. Let's say nyinyi mna campaign mnataka kuifanya Dar. Hamwezi mkafanyia tangazo Morogoro. Definitely mtaweka mabango wapi?
Da.
Mabango Dar, mtalipia kila kitu Dar.
Dar es Salaam.
So the same same. Kwa kama mimi ni advertiser, nasema bwana mimi na tangazo langu nataka litokee LA. Nataka top videos, labda top videos 10 za LA. Katika zile top videos 10 na nyimbo yako ipo. Definitely utalipwa hela nyingi. Umeona? Lakini pia ili ulipwe hela nyingi inategemea na Tanzania asilimia kubwa makampuni mengi hawajawekeza katika kutangaza online. Hata ukiingia YouTube matangazo ni yale yanajirudia, tofauti na mtaani. Wale wenzetu ukiwa nchi ya nje unakuta ili utazame video moja unaweza kukutana na matangazo hata 6 7. Kwa nchi ambayo inaongoza kuplace matangazo kwenye digital platforms pia ina offer rate kubwa ya kulipa.
Kwa mfano Komasava nimeona imefikisha streams milioni 1 Spotify pale.
Yeah.
Imetengeneza kama kiasi gani?
Komasava ngumu sasa hivi kujua kwa sababu nyimbo ndo kwanza ina mwezi. Ngumu sana kujua. At least nyimbo zinatoaga report baada ya miezi mitatu.
Kwa maana yake maokoto ya digital waga yanaanzaga kuanzia miezi mitatu.
Yeah, miezi mitatu, yes. YouTube ndo waga inakuwaga monthly. YouTube monthly, lakini platform zingine inakuwaga inatoaga rate miezi mitatu kwa sababu ndo inakuwa ni muda sahihi wa kufanya report na kila kitu.
But speaking of YouTube na issue kama hizo, watu wengi wamekuwa wakipiga story ama wakisikia tu masuala ya views kuongezeka, masuala ya robot na issue kama hizo. Nimesikia story ya watu ambao wasanii wana struggle kupata views wachache ndani ya muda mfupi. Kwenye history kuna ngoma ya Harmonize Attitude ilifikisha views milioni 3 ndani ya saa 27. Katika hali ya kawaida na namna ambavyo unajua mwenendo wa YouTube, hiyo inawezekanaje? Kwa sababu kuna watu wengi ambao walidoubt kuhusiana na hiyo.
Of course ni ngumu sana na ndio maana nikakupa mfano.
By the way, ilikuwa ni ndani ya dakika moja tayari alikuwa na milioni 2 viewers.
Noma sana, noma sana. Of course kwenye when it comes to digital everything is possible. Kwenye huku upande wa teknolojia tunasema hamna kinachoshindikana. Ndio maana unaona sasa hivi kuna ma ChatGPT manini yote yanakuja yanakuletea kila kitu.
Yeah.
Yaani the internet is very safe but also it's very dangerous. Ukiitumia vizuri na kurahisishia, ukiitumia vibaya pia inakuharibia. So ni kitu ambacho of course kuna watu, kuna kampuni ambazo hata hapo ukigoogle ambazo wanauza views, wanauza subscribers, wanauza hadi followers wa Instagram, wanauza streams, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kinapingwa sana na kinakatazwa katika mitandao, na ikijulikana na ikathibitika, account zinaweza zikafungwa. Lakini sasa pia uzuri wa hii mitandao pia wana namna ya kuweza kutrick algorithm ya hizi mitandao isiweze kutrack. So vitu kama hivyo viwezekana, ndio maana nakupa hesabu rahisi, kama nyimbo yako ndani ya dakika moja imeweza kupata views milioni 3, definitely ndani ya mwezi inatakiwa na milioni 300 au milioni 30. Lakini ukicheki nyimbo kama hiyo hadi sasa hivi haijafikisha milioni 10 views. That means haiwezekani wewe ndani ya dakika moja uka accumulate milioni 3 views, alafu ndani ya mwezi uko kwenye milioni 4.
Easy math kama hivyo. Lakini mwangalie mtu ndani ya dakika moja na views milioni 50, ana views 50,000, ndani ya mwezi ana views milioni 10. Kwa maana yake views wake ni wanaendelea. Yaani hata iwe kuwa kuna spidi kiasi gani, hauwezi kupata views milioni 3 na laki 7 ndani ya dakika moja. Kwa sababu mtu kama Diamond unaweza ukasema ana subscribers milioni 7. So maana yake anavyoachia nyimbo automatic 7 million people anapata notification kwamba Diamond kapata, lakini still unakuta ndani ya lisali moja yaweza kupata views milioni 7. Kwa sababu gani? Kuna fake accounts nyingi zinatengenezwa. Hata wewe Instagram unaweza kuwa na followers milioni ya, let's say followers 10K, lakini ukiposti picha na likes 500. Kwa nini? Wale 500 ndo watu ambao wako active, wale 9500 wote ni inactive, au wanaweza wakaona si interact. So vitu kama hivyo watu wanafanya na si vizuri, kwa sababu anytime ikijulikana account inaweza ikashushwa na video yenyewe ikashushwa na uwezi kurecover.
Oh.
Niliona Baba Levo ali juzi, by the way, tulikuwa Mlimani City pale.
Yeah.
Shout sana kwake. Akasema moja ya kitu ambacho alikiongea pale Baba Levo alisema kwamba wakati anatoa ngoma yake na Diamond Platnumz, wewe ulimfuata na kumwambia unamwekea maroboti, hadi yeye mwenyewe akakwambia baba inatosha, staki, utaniua. Hizo viewers mimi siziwezi. Mimi nikipiga zangu viewers 700,000 imetosha. Ni unahusika pia kwenye kuboost hizi viewers za YouTube za watu, watu waonekane wanajaziwa marobot na vitu kaa hizo, kwa sababu hiyo ni story pia ambayo wamekuwa watu wakijudge sana wakisema kwamba WCB pia ni mabingwa wa kufanya michezo hiyo.
Gladly sisi kama Wasafi and me personally, honestly kabisa, tujue kufanya vitu kama hivi kwa sababu tutakuwa tunajidanganya. Unajua WCB it's not a local label, it's an international label ambayo pia tuna mikataba na makampuni mengi ya kimataifa. Kwa the moment tunafanya kitu kama hicho, zile contracts zote zina fail hapo hapo. We have never done such thing like that. Na watu wanashindwa kuelewa tafsiri ya roboti. Baba Levo ni mtu utani sana. Actually it was a comedy show, so definitely lazima aongeze some spices. Lakini watu nadhani mpaka leo bado wanashindwa kuitafsiri maana neno roboti, ambao watu wengi wanaita roboti roboti. Roboti actually it has a very different meaning, na sio vile watu wanahisi kuboost views na everything. Hapana. Sababu views wa kuboost wanaisha kwa sababu wako utalipa dola 1000 2000 alafu baadaye watasimama. Leo hii unaona Sukari ina milioni 100. Diamond ana video tatu zinaenda milioni 100 na kila siku zinakuona. Mwangalia Voice sasa hivi Bam Bam ina 10 plus inaenda. So utakuwa kila mwezi unalipa hela, kila mwezi unalipa hela. No, it's not true. Umeona Diamond kila siku namba zinakuwa Instagram, Zuchu, Mbosso, everything. Umeona? So uwezi ukawa unafanya vitu kama hivyo. Yeah.
Okay,
Kwa tafsiri ya roboti ipo vipi?
Roboti maana yake, kiteknolojia roboti ana uwezo wa kusolve vitu vingi sana, kutatua matatizo mengi sana. Ndio maana unakuta hata sasa hivi airport za wenzetu, hata hapa Bongo ipo airport ambapo hauna haja tena kwenda kukutana na mtu. Ukienda ukisimama pale ukiscan passport yako inakutambua na kufungulia milango unaenda. So maana yake roboti maana yake ina uwezo wa kutatua matatizo yoyote yanayotokea kidijitali, kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana msanii yote aliyesainiwa katika lebo ya WCB Wasafi, maisha yake yanabadilika instantly the first day.
Umegusia hapo kwamba ukifanya shughuli yako ama tangazo ama wimbo wako maybe LA, utapata mapato makubwa kutokana na eneo ambalo umefanyia kazi.
Yeah.
Vipi kuhusiana na hizi video ambazo huwaga zinaenda kushutiwa nje? Nimeona mko very busy Dubai, Komasava and stuff like that.
Definitely.
Zile huwa zinaongeza chochote kupitia mitandao ya kijamii in terms of money or what?
Yeah, definitely. That's an investment. Unaona msanii ana shoot video katika nchi sita, saba tofauti. Yote kuhakikisha kuweka ile feeling. Kwa maana yake ukienda kushoot Dubai, mkazi wote wa Dubai atasema, "Ai say bwana, huku ni kwetu." Umeona? Yeah, na kule kule unavyoenda ushoot video tunafanya marketing kule kule. So ni moja kati ya kukuza masoko pia. Yeah, ni tofauti kuliko kujifungia da ukatengeneza seti, unaamua kutoka nje ya nchi. Ukienda kule utakutana na watu wa kule, wale watu wote ulienda kufanya nao kazi, definitely kuanzia hapo watakuwa ni mabalozi wako, mashabiki zako, wataambia watu bwana, kuna msanii alikuja hapa akashoot video, ni msanii mkali.
All right.
Yeah.
Kwa unahusika pale digital WCB.
Yep.
Ni kweli hadi sasa hivi bado mnai own account ya YouTube ya Rich Mavoko?
Ah, hiyo sasa ni masuala ya kiutawala zaidi. Mimi siko katika position ya kuiongelea. Unavyoongelea masuala ya Mavoko, akaunti zinamilikiwa, hazimilikiwi, hapo inakuja masuala ya management kwa sababu Rich Mavoko alisainiwa na Wasafi, you understand? So masuala yote ya mikataba na everything, management ndio wanakuwa wanajua zaidi. Yeah.
Lakini wewe upo upande wa digital.
Lakini so far mimi nasimamia akaunti za wasanii ambao unawaona sasa hivi, D Voice, ambao sio Zuchu Lava Lava,
Ambao wameshatoka hahusiki nao tena.
Ambao ametoka msanii yote ambaye hayupo Wasafi siwezi kudeny actually. Yeah.
Kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu it seems like akaunti za Rich Mavoko, ni taarifa nilizopataga mimi ni kwamba zilibakiwa pale Wasafi WCB, na wewe unahusika na kitengo cha digital, it means kwamba taarifa hiyo unaweza kuwa unayo, though hapo umesema mambo ya uongozi, lakini pia kuna taarifa ya Harmonize wakati ametoka WCB anadai kwamba hajawahi pata hata shilingi 10 kwenye digital platform zake, na akidai kwamba huenda kuna figisu ambazo mnamfanyia pale WCB. Wewe unahusika upande wa digital, inatokea vipi hiyo kwamba mtu anasema hajawahi kulipwa hata shilingi 10, na watu wakilink hivyo wanadai kwamba pia kwa sababu jamaa account zake alizichukua mikononi mwenu, so inawezekana kwamba maokoto bado still yanakuja kwenu?
Kikuuliza wewe unaamini hiyo kauli? Kwa wewe personally. Angekuwa je kulipwa hata kiasi hata shilingi 10, sidhani angekuwa kama yule Harmonize aliyekuwepo sasa hivi, sababu watu wote walimwona Harmonize tangu alivyoanza hadi alivyotoka ni vitu viwili tofauti. So hizo ni propaganda tu ambazo zimetengenezwa, akazitengeneza yeye mwenyewe. Issue ya Harmonize ilianza BASATA. So kama Wasafi angekuwa hajamlipa hata kiasi kimoja, manake BASATA ambacho ndio chombo ambacho kinasimamia wasanii nchini kinge take actions, lakini uliona BASATA ameongelea kitu chochote.
Sure.
The same to Rich Mavoko alienda BASATA, but at the end of the day uliona vitu vilisotiwa kule. So ni uongo kwamba hajawahi kulipwa kiasi chochote, kwa sababu angekuwa hajalipwa kiasi chochote asingekuwa Harmonize ambaye anamuona sasa hivi. Alilipwa stake zake, na sio yeye tu, na kwa wasanii wote ambao wamepita Wasafi na hata waliokuwepo, kila kitu kiko transparent, wanajua asilimia zao, kila kitu chao. So hiyo ilikuwa ni propaganda tu kutengeneza ili upate sympathy kwa watu, watu waone labda huko alikotoka Koba. Rayvanny ametoka UC, amefanya ngoma mbili sasa hivi na Diamond. Umemsikia Rayvanny kaongea kitu chochote? Hapana. So hatuwezi kufanya kitu kama hivyo kwa sababu utakuwa ni unajidanganya wewe mwenyewe, na mamlaka zipo, umeona baraza ya sanaa lipo. So kama msanii apate haki zake, definitely lazima ataenda BASATA na BASATA atadili na wewe.
Yeah, kiprofessional imekaaje kwenye masuala ya digital kwamba unaweza kuwa kama msanii unamiliki YouTube account yako, alafu pia kuna msanii mwingine akawa anamiliki YouTube channel yake, alafu mapato yakawa yanatoka kwako kwenda kwake, kwa maana ya kwamba mnufaikaji unaweza ukawa si wewe, kama ambavyo tumesikia malalamiko kadhaa hapa yakija kwenye record label ya WCB.
Yeah. Sijielewa hiyo vizuri. Unasema kwamba
Namaanisha kwamba kuna wasanii ambao wanalalamika kwamba zile rights zao, mapato yanatoka kwa, yani kwamba mtu anaweza kama ameupload ngoma let's say YouTube, lakini the way ambavyo watu wanaendelea kuview na nini na issue kama hizo, stahiki apate yeye, afu zinaenda sehemu nyingine.
Sasa hiyo inategemea.
Kiteknolojia imekaaje?
Unajua kila nyimbo ina makubaliano. Let's say I have a song nimekushirikisha wewe. Katika makubaliano yetu ukasema bwana, mi nyimbo naigharamikia kila kitu and everything. Digital nitakusanya mimi. Tuna sign contract. Kwa maana yake ile contract inaenda kuuploadiwa kule. Kwa maana yake wewe mapato yote yanakuja kwangu mimi. Ni makubaliano ambao wasanii wanaweza inaitwa split sheet, umeona, au miraba. Kwa ni makubaliano sababu kila msanii anakuta mimi ni msanii mkubwa sana. Wewe tu mimi kushirikishwa na mimi kwa kweli ni platform. Kwa hiyo unaweza kusema mimi nakubless, mapato yote chukua wewe. Umeona? So mimi ile nyimbo wewe utaitumia hiyo nyimbo kujikuza kisanaa, lakini mimi nitaichukua kama ni investment kwa sababu we all know kwamba kuna gharama kufanya collab, so kila featuring inafanyika bure, kuna gharama zingine. Kuna mwingine anataka kusema labda mimi siwezi kukulipa hela collab, lakini mapato chukua wewe. So inategemea.
So kwa mfano kwa issue ambayo ilikuwa inaendelea ya inamhusisha MB Dogg kwenye zile nyimbo ambazo aliclaim kwa upande wake kwamba Diamond na issue kama hizo. Kwa issue kama hiyo ndio maana nimeweza kuuliza hivyo. Inawezekana vipi kwa ile scenario?
Issue MB Dogg ilikuwa ni tofauti. Issue MB Dogg haikuwa Wasafi, bali ilikuwa ni tunaita ni nani? Ni distributor. Distributor, hakuna mtu anayepeleka nyimbo mwenyewe. Wasanii wote unaonaye duniani wako chini ya distributor. Distributor ndo anafanya kazi ya kupokea kazi kwa msanii na kuweka katika mitandao ya kusikiliza. Hamna mtandao wote unaokubali msanii apeleke nyimbo, lazima upitie kwenye distributor tofauti. Na distribution company ziko nyingi sana. So distribution company MB Dogg na ya Diamond ni distribution company moja. You understand? So katika kumap hata sasa hivi kuna tatizo limetokea, kuna na isharekebishwa.
Okay.
Rayvanny and Lava Lava Distribution Company ni moja. So imetokea kwenye Instagram nyimbo ya Lava Lava imeonekana ni nyimbo ya Rayvanny. So you just report the error kwa sababu ni error tu, umeona. Imerekebishwa. So ni vitu kama vile ilitokea tu kwamba katika nyimbo ya MB Dogg ika credit. Sio mapato kwa sababu chini ya YouTube pale ina credit, ime credit kama wimbo ni wa Diamond. So ile ni error tu na uzuri wake ndio kama nilivyosema, distribution company moja.
Yeah.
So Alivyoenda kuripoti akaambiwa kabisa kwamba this is not Diamond but it's the distribution error, na vitu vikasetiwa. Sema sasa tunajua wasanii, mtu hawezi kuiblame ile distribution au kuweka sawa, atatafuta scapegoat ambaye anaamini labda watu wakisikia mtu kama Diamond ndo kamfanyia kwa kitu, watu wanaweza wakaanza kushutumu na kitu kama hicho. Lakini sio kweli kwamba let's say labda Diamond alikuwa na collect, hapana. It's just ni matatizo na we all know kwamba mitandao kuna muda inapata shida. Ndio maana nimekupa mfano huo wa nyimbo ya Lava Lava Kibango. Ukiingia Instagram nilikuwa naonyesha msanii ni Rayvanny, which is not. Umeona? Kwa ni maswala tu ya kutype na kila kitu na ilishakuwa sorted, yeah.
Kim, kibongobongo kusema tu ule ukweli na uhalisia ambavyo upo ni kwamba wasanii wengi wanatumia sana YouTube katika kuhakikisha kazi zao zinawafikia walaji wao au vibana. Sasa natamani ukiwa kama mtu wa digital ambaye ni mbobezi kabisa kwenye hilo, ni kitu gani hasa huyu msanii ambaye anatakiwa akifanya ama anatakiwa akizingatie sana ili walau hata hizo hela za YouTube azipate kiuhalali?
Msanii yote either anaanza sasa hivi mziki au anaendelea, cha kwanza atakiwa ahakikishe distribution company yake. Changamoto kuna kampuni nyingi, afu mbaya zaidi kampuni nyingi zinajaribu kuwaficha wasanii.
Oh.
Na hii ndio kesi ambayo naipata sana hapa yenyewe. Tuko na msanii tangu mwezi huu wote ananisumbua, ana nyimbo 7, hajawahi kukusanya pesa yoyote. Of course si pesa nyingi, hajawahi, lakini hajui chochote, yani hana email, hana password, hajui nyimbo zinawekwa na nani na kila kitu. Kuna mtu alimwambia anakuwekea kwenye hizi digital platform, akamwekea, anaona nyimbo zina 100,000, 200,000, lakini hana chochote anachokipata. Akimuuliza jamaa, jamaa anaambia hamna pesa. Akimwambia ampe password, anaambia atamtumia, anamzungusha. So hiyo ni, na sio tu wasanii wachanga, hadi wasanii wakubwa. Kuna wasanii ni wakubwa sana, yani hata ukiongelea katika wasanii watano wakubwa ukiondoa Wasafi, naweza nikwambia mimi Shadi na wasanii wanne wao ambao tangu wameanza mziki over 5 to 6 years, wengine hadi miaka 10 hawajawahi kupokea lao ya YouTube, and I'm the one ambao niliwasaidia. The thing is watu walikuwa wanawasimamia kwa kuwa ndo walipeleka wao, walikuwa wanazikusanya zile hela wanazitumia wao waambie wasanii. Kwa hiyo cha kwanza transparency, wazi, watakiwa hakikishe hata kama mtu anakusaidia lakini akupe kila kitu, email ikakufungulia, kwa sababu unakuta watu hata email yake hawezi kufungua. Kuna watu hadi account zao za Instagram hawajui password zao. Kwa akikufungulia akupe email na password, namba ya simu ya kwako, recover email iwe hata ya ndugu yako wa karibu. Kama anakulinki na mtandao, ujue huo mtandao, gharama yake ya kuweka nyimbo, mapato yake yakoje. Hata kama umeingiza shilingi 5,000, but una uhakika nayo. Changamoto wasanii wengi wachanga hadi hao wakubwa wanadili na watu ambao hawana uelewa hivi vitu na wanaibia pesa zao kila siku pasipo wao kujijua.
Okay. Na hiyo ni upande wa YouTube. Kuna wengine pia wanatamani kuingia pengine huko kwenye Audiomack, Spotify and stuff like that. Ni kitu gani hasa cha msingi ambacho pia na wao wanatakiwa wawe nacho, kwa sababu wao wanapewa tu taarifa kwamba oya, huku ndo kuna pesa, huku ndo kuna mkwanja na vitu kama hivyo hapo?
Yeah, cha kwanza hata the same same kwa sababu mitandao yote ni sawa. Wakishamalizana mambo ya studio kila kitu, watafute watu sahihi, kwa sababu kwa mfano mimi definitely account yangu inajulikana, namba yangu ya simu watu wengi wanayo. So mimi waga natoaga ushauri wa bure tu kwa msanii ambaye anataka kuanza. Hata akiingia mtandaoni aka Google how to submit my music on digital platform, anapata pale zinakuja kampuni hata 30. Yeye achague tu inayoitaka. Na uzuri wake sasa hivi kampuni ziko nyingi, anachotakiwa tu kiurahisi, kama anataka kwenda solo, awe na kadi ya benki, sababu ili udistribute lazima kuna fee ulipie.
Yeah.
Umeona, kwa ana link kadi yake ya benki, anafungua account. Kama anashindwa anaweza, kwa sababu inatakiwa apate kujua huu ukweli, kwa sababu akikutana hawa watu kati ndo waga wanaibia. Mtu anachukua asilimia, it's right kuchukua asilimia, sio tatizo, lakini msanii anafahamu. Lakini what do you do after taking that percentage? Umeona? Yeah.
Kilichotokea kati yenu nyinyi na Ziki ilikuwa ni nini? Kwa sababu niliona Diamond pia alilalamika sana kwenye Insta story yake, aliandika vitu vingi sana pale, akawa anasema ni kama kuna namna hamfanyi kazi kwa usahihi, mnazinguana wa kupangiana sijui na vitu kama hizo, kufuata taratibu. Ilikuwa by the way ni the time ambao mnaachia ngoma ya Kibango.
Yeah.
Imeishaje ile? Sasa hivi sijaiona tena, nataka nifahamu imeishaje na mmesolve vipi au bado kuna utata?
Ilikuwa sote, ndio maana umeona ngoma zinatoka leo. By the way, leo usiku Lava Lava anaachia ngoma mpya inaitwa Maji. Yeah.
Na uzuri upo hapa, utampea sama pale tulicheze hapa hapa kabisa afu tuende.
Ligongo kabisa.
For the first time.
Yeah, for the first time, umeona. Yeah, so iliisha vile vile, vikao vilifanyika, walituelewa sisi concern yetu. Of course, wao walikuwa na concern yao, lakini changamoto walikuwa wanashindwa kuelewa concern yetu sisi. Kwa ndo maana ilibidi tu reach out, tuambie watu kwamba Ziki kuna kitu anajaribu kukifanya which is not right, kwa sababu mnavyokuwa partners, lazima at a certain point mkubaliane. Sasa changamoto wao walikuwa wanalazimisha engo yao, wanashindwa kutusikiliza sisi. Najua na mziki ulivyo, Kuna wasanii unajua wanabadilika. Msanii anaweza akapata idea sasa hivi akatengeneza ngoma na akaona kabisa hii ngoma nisipoitoa Jumamosi then it's all nothing.
Yeah.
Umeona? Sasa ukilazimisha hiyo nyimbo ikae mwezi mzima, siku kadhaa ndio itoke, yeye anaona kabisa unampotezea dira yake. Na siku zote msanii hawezi kufanya kitu cha kuumiza au cha kuua career yake. Kwa hiyo utata ulikuwa uko hapo, but everything was sorted, na ndio maana nimeona mambo yameendelea na ngoma zinaendelea kutoka.
Si ndio? Kwa hiyo albamu ya Zuchu ina ngoma ngapi na inatoka lini na inaitwaje?
Hiyo bado muda wake tutaitangaza official. Of course I know amepost kwamba it's 100% complete, na nadhani inaweza kaja kuwa album moja kubwa sana nchini na nje ya nchi. Itavunja record nyingi sana, but the right time ikifika tutatangaza tracklist, kila kitu, wasanii walioshirikishwa very soon.
Ni mwezi wa ngapi lakini itatoka?
Yeah, very soon. Inaweza ikawa kwa sasa hivi mwezi wa 6 uongo, inaweza ikawa mwezi ujao unaofuata, lakini ndo the next project ya Zuchu.
Ya Zuchu.
Zuchu hatakuja na single yote zaidi ya album.
Bana, hongera sana kwa sababu
Na hiyo ya Diamond, maana ni album ambayo sound zimekuwa nyingi sasa.
Issue sio sound. Unajua watu wanashindwa kuelewa, wanahisigi kama wanapigwa sound, lakini sio sound. Siku zote unavyotengeneza kitu, you need to make sure utoa kitu ambacho mashabiki wakikipata. Simuona kwa Masava linavyoiti. Yaani kila sehemu, unajua maneno yalikuwa mengi, oh Simba utoe nyimbo nini? Si unajua sio kutoa nyimbo kila mara, but ngoma utakoachia inaenda kuleta impact gani kwenye industry. Yeah, so of course album ipo na ile kauli yake kwamba nyimbo ziko zaidi ya 100 is true, lakini kuna muda unafikiria no, hichi inabidi kisubiri, acha nitangulize hiki. Tuna postpone sana nyimbo kutokana na ukiangalia industry inavyoendelea, kuangalia watu wanataka nini. So album ipo, sio tu kwa Simba tu, kwa wasanii wote, kila mtu anaandaa album yake. Lakini you see, Zuchu mwenyewe unaona amekaa almost miaka 4 ndo anakuja kuachia album. Maana yake nini? Kuna nyimbo humu zina miaka 3, kuna nyimbo ambazo ibidi zitoke tangu mwaka juzi, lakini hazikutoka kwa sababu alikuwa anajaribu kuangalia. So album ipo, ni kuangalia tu the best timing na kitu ambacho kikitoka kita make sense, na sio tu kuwa na, sababu wasanii wengi anaona mimi na nyimbo nyingi, anachukua nyimbo zake 20 anazipachika kwenye album anazitoa, zinakuwa zi make sense.
Sure.
Unavyoongelea album lazima umfanye msikilizaji awe na feeling na ile album kuanzia track ya kwanza mpaka ya mwisho. Sheria ya album hutaki kuskip nyimbo. Ukiona album mtu anaanza kuskip nyimbo, maana yake umemrundukia nyimbo. Na hatutaki kufanya kitu kwamba okay tuna nyimbo 18, acha tuzipachike pamoja tuite album fulani. Tunataka tuweke nyimbo ambazo mtu atasikiza kuanzia track 1 mpaka ya mwisho pasipo kuskip hata ngoma moja. And that's what's coming for Zuchu.
Bana, hongera sana kwa kile ambacho kimetokea.
Yeah.
Rekodi ambayo ameweka Zuchu kuwa msanii wa kike wa kwanza kwa East Africa kupata views zaidi ya milioni 1 sasa hivi.
Yeah.
Milioni 100.
Milioni 100.
Yeah.
Na tuko EastAfricaRadio.
Si ndio? Kwenye kiwanda cha muziki.
Ina make sense sana.
Yeah.
Nizungumzia kwenye upande wa mauzo, digital platforms na issue kama hizo. Baada ya hizo achievement kwa upande wa Zuchu, unafahamu kinachoendelea. Kuna deals zozote ambazo zilikuja mara baada ya achievement, hususan pia kwenye distributors companies?
Of course hizi zinakuja kila siku. Unajua mtu anavyoona unasambaza kazi zako kwenye kampuni X, definitely lazima watakuja kila siku na offer. Offers zinakuja day in day out. Mnashindwa tu, na sio tu hata endorsements. Zuchu hajafikisha tu views milioni 1, lakini Zuchu pia ni mmoja kati ya wasanii wa kike, naweza nikasema pekee, ambaye anaongoza tangu ametoka kuwa na endorsements nyingi. Zuchu tangu atoka mpaka sasa hivi ana endorsements 6 na kuna zingine zinakuja. So hiyo yote ni kutokana na kazi zake alizozitoa na impact yake ambayo kaiweka kwenye jamii, especially kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima.
Ili msanii post bila shaka ana communicate na wewe ama anakubaliana ama kunakuwa kuna makubaliano fulani hivi ambayo yanakuwepo, then yeye ndo anapost baada ya kupata ruksa pengine kutoka kwenye uongozi wake fulani. Hivi ikitokea msanii akapata kitu cha kusema, "Ah, this I must post this kwa sababu ni kitu ambacho kwangu mimi naona cha msingi." Ni rahisi kiasi gani kumruhusu? Kwa sababu nakumbuka pia Zuchu huyo huyo alikuwa amestop kupost vitu fulani na kuna achievement alizipata, kuna "Let me share this."
Yeah.
Yeah.
Actually, si tumewapa uhuru wasanii. Wasanii wako huru kuposti vitu vyote ambavyo wanavifeel, just to make sure kuondoa uroboti fulani hivi kwamba hii page mbona kama inaendeshwa na mtu fulani. Kufanya msanii awe huru kushare moment yote anayotaka yeye, as long as haivunji haki ya mtu wala uhuru wa mtu au haipotoshi kitu chochote. So of course ingawa tunazimanage zile, lakini asilimia kubwa wasanii ndo wanaodili nazo zile account zao, ili ku make sure ile feeling ya msanii husika ni tofauti anavyoposti msanii husika na moderator ni vitu viwili tofauti.
Alright.
Yeah.
Mwisho lakini unaweza kupaka soko ya bibie pia unaimanage wewe ya Shami, maana inaenda poa sana ile account.
Tuna manage yote. Account yangu ana manage yeye na mimi na manage ya kwake. Yeah, sure.
Sasa zile za wasanii wa WCB zote unazo wewe?
Yeah, za wasanii wote of course.
Kwa hiyo unaweza kadondoka pale DM kwa Zuhura pale ukaona mzumu, unaona masela we wanadondoka.
Sasa unajua kuna platforms ambazo zipo kazi yake zinakupa access. Unajua kwenye social media unaweza ukagawa access kwamba let's say access yako wewe, kwa mfano access yangu mimi inakuwa ni kuangalia ripoti, umeona, na just a post, so kwenda DM kama huko, of course hivyo vinabakia kwa yeye mhusika ya.
Lakini unaweza kuingia.
Hauwezi kuingia, of course.
Mpaka kama hana access hawezi kuingia.
Yeah, huwezi kuingia, huwezi kuingia. Uende DM tena kuna nini?
Ndio. Bwana, shukrani sana kwa muda wako mkubwa wa kazi, na somo nafikiri limeeleweka, sayari fulani limekuwa la elimu sana. Na tuambie kesho tunaweza tukatafuta mtaalamu wa historia tujue historical sites za muziki zinapatikana wapi nchini. Kwa hakikisha kwamba sauti zinakuwa juu sana hapa hapa kupitia EastAfricaRadio. Chote cha kumalizia kuzungumza na vijana ambao wanakusikiliza sasa hivi wanapenda sana mambo ya digital, kujua vitu vinaendaje upande wa digital, na kuna wengine wako mtaani wanayo hiyo feeling ya kutamani kuvijua hivi vitu lakini hawajaingia shule wala nini, ni wauni ambao wanataka kukomaa na mchongo. Tutakutana tu huko kwenye mitandao.
Tena kwa kuongezea hapo hapo, kuna wengine ambao wanalalamika kuna baadhi ya watu wanawashusha kutokana na vyeo walivyonavyo ama ukubwa walionao. Sasa wapate nafasi ya kuja upgrade wao kama wao kupitia digital, ili sasa waache kulalamika like wewe kwenye show yako unipandishi wala unilipi and stuff like that.
Cha muhimu ambacho watu mimi naweza nikawaambia, especially watu hata kuna wengine pia wanakuwa wananicheki. Yaani you should take your shot. Kwa sababu gani? Hiki kitu huwezi kwenda wakisomea. Changamoto yetu sisi kibongo bongo, huwezi ukaenda ukasema chuo enda kusomea masuala ya kidigital muziki, lakini kitu ambacho kinachoitwa internet. Internet is very powerful. Yani mitandao ya kijamii, katika kitu ambacho kina nguvu sana ni mitandao ya kijamii na internet. Bando lako la kila siku unalitumia kufanya nini? Unalitumia kwenda katika peji za udaku, comment vimoto, unatumia kuongeza mbinu. Mimi binafsi nilikuwa nasoma chuo na ilibidi nisimamishe masomo kwa sababu ya masuala ya ada nilikosa, lakini nilivyo stop chuo, chuo changu kilichofuata kilikuwa ni YouTube. Umeona? YouTube na Google nimetumia muda mwingi sana kuangalia tutorials. Mimi nilikuwa sijui kufanya graphics kabisa, lakini within a year mimi nimesomea graphics kupitia YouTube, which is free. Na leo hii ukiangalia asilimia 40 kama sio 50 ya artwork za Wasafi natengeneza mimi. Kama hii maji ya Lavalava nimetengeneza mimi, Sele ya Mbosso, Kunguru ya Mbosso, sijasomea graphics design chuo chochote, nimesomea YouTube. Waitumie mitandao vizuri. On the web kila kitu unachokitaka unakipata bure kabisa kwa bando lako. Kwa hiyo waitumie mitandao ya kijamii. Mtu anataka kuwa kama mimi, no, sio kama mimi, kuwa zaidi yangu mimi na kuwa tofauti na mimi. Tumia mitandao yako ya kijamii. Lakini pia kama una changamoto unakutana, wanakuambia hivi, the chance ambayo unaipata itumie vizuri. Unakuta mtu let's say anakucheki, mambo kaka, ni aje, shwari. Sasa sometimes unakuta mtu yuko busy, uwezi, you just go straight to the point. Ni aje bro, mimi naitwa fulani, mimi nafanya 1 2 3 na shida ya 1 2 3. Mtu anajua hata akisoma ile message inakuwa ni rahisi kuinteract. Lakini unakutana na namba mpya, mtu kakutext hi.
Ni aje bro?
Unaona sasa, yani ni aje bro, okay shwari, uko poa.
Uko poa?
Yani it's unnecessary.
Mimi naishia njiani.
Unajua unapopata namba ya mtu unajua kwamba hii ndo line yangu. Go straight to the point. Mimi nafanya sehemu fulani, nataka kujifunza kitu fulani. So like if me I'm not available, naweza nikakupa link. Chukua hiki Google hapo. Umeona? Ya kama nilivyosema mwanzo, mimi zamani nilikuwa nimeverify page za wasanii wengi sana. Sasa hivi anafanya moja kati ya jamaa wangu wa karibu. So mtu anatakiwa unaenda exactly, bwana, mimi na shida ya 1 2 3, nafanyaje? Mtu of course ukiignore message kama hiyo inakuwa ni ngumu. Nakuta mtu anatuma email kwa msanii, habari Zuchu. Go straight to the point. Habari Zuchu, mimi nataka nikubook, terms zikoje? Habari Zuchu, na jambo 2 3. Sasa unakutana emails nyingi, message nyingi. Mtu anaweza kasema bro anatuma message kwa jamaa lakini ajibu message gani? Hi, ni aje mambo.
Mambo.
It makes sense, umeona? Kwa vijana yote anayesikiliza East Africa sasa hivi atumie bando lake vizuri. Kila kitu, unataka kuwa engineer, you can learn on the web. Unataka kuwa digital manager, unaweza. Unataka kuwa mwanamuziki, sasa hivi hata muziki wenyewe unaweza ukajifunza mtandaoni. Maproducer sasa hivi wanarahisishwa, hata ma DJs. Mimi nakumbuka zamani nakuwa kujifunza DJ kwenye laptop kupitia Virtual DJ. So hata kama unataka kuwa DJ, you can start through kwenye simu yako. Kuna applications za kupiga guitar kwenye simu. So anything that you want to be, unataka kufanya, Tumia bando lako vizuri.
Si ndio? Cha mwisho cha kumalizia hapa kakangu, vya mwisho vimekuwa vingi navyo.
Yeah.
Hivi robot wale robot followers wale wana athari zozote na unaweza kuzi remove?
Ya, wana athari kwa sababu mwisho wa siku kwanza ni inactive, lakini kila mwaka hizi digital platform zote waga wana tendency ya kuremove robot accounts, na ndio maana sijajua kama ushawahi kuexperience, kuna muda unaweza kukuta followers wameshuka, umeona? Yeah, na ndio maana hata kiuhalisia YouTube nyimbo yote unaiona wewe let's say ina views milioni labda milioni 4. Mimi nikiangalia kwenye dashboard sitaona milioni, nitaona labda 4 na laki 8. Tuna milioni 3. Kwa sababu gani? Wanajaribu ku overview. Of course wengine wanajaribu ku tap in. The best way ya ku gain followers ni kuwa active. That's the only thing. Posts every time. Lakini pia wajaribu kwa mfano Instagram, ukienda kwenye settings kuna sehemu insights inakuonyesha watu wangapi wana interact kwenye account yako muda gani kutoka sehemu fulani. Kwa kama audience yako zaidi ni watu wa Dar, alafu muda mwingi wako active saa 3, tafuta kitu interactive. Umeona? Why sasa hivi unakuta Wasafi tukitambulisha kitu within dakika moja msanii anapata views followers 100,000? Kwa sababu gani? Wasafi ilishaji establish, ishakuwa na watu wengi. Chochote kitakachotambulisha Wasafi kitakuwa kikubwa. Ndio maana unaona D-Voice katoka tu. Sio msanii mpya, watu walikuwa wanamsikia, lakini D-Voice wa mwaka jana na D-Voice wa Wasafi ni vitu viwili tofauti. Kama unaangalia sasa hivi kashasema rate yake ya kuperform show ni milioni 25. Back then alikuwa anapokea milioni 1 laki 5. Kwanza maisha yake yote hajawahi kulipwa zaidi ya laki 5. Kafanya show kubwa juzi kalipwa milioni 25, amini macho yake hadi alikuwa analia kwamba tangu ameanza muziki hajawahi kupata milioni 1. Analipwa show sasa hivi milioni 25. Kwa sababu gani? Ni brand ambayo Wasafi wameitengeneza. Yeye kaja na talent yake kakaa zaidi ya mwaka, kapikwa, katoa nyimbo, album kali sana. Watu sasa hivi wanaanza kumbook show kwa pesa zile ambazo before watu wale wale walikuwa wanamlipa laki 5 na sehemu zingine alikuwa anafanya bure.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo zile story ambazo wanasema kijana amekwama, kumbe uongo. D-Voice sasa haendi.
Sasa inategemea mtu asema amekwama kwa fakti zipi. Anaenda kwa sababu as long as alipokuwepo, hesabu alipokuwepo na sasa hivi yupo, kaenda hajaenda, ameenda, ana namba nyingi. D-Voice kashaanza kuwapita wasanii wa Bongo Flava ambao walikuwepo kwenye game muda mwingi kwenye namba zake, kuanzia followers wa Instagram, YouTube hadi maokoto wanaopokea kwa mwezi.
Si ndio?
Yeah, na kuna ngoma mpya anakuja kwa hivi karibuni itakuja kuleta balaa sana.
Si ndio?
Yeah.
Sasa tunaisikia maji basi tuisikilize.
Bwana, inabidi hapa tufanye jambo hapa.
Mpatie DJ Sama hapa tusikize for the first time ngoma ya Lava Lava Ninja Kung Fu Master Shivo.
DJ Sama, nipe nywele yako.
Maji yameloa. Oya, wakati tunataka tulisikilize dude hapa la Love Bite Ninja, ni wajuzi washikaji zangu, maelekezo yanamthamini inabidi yazingatiwe.